Wapenzi wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Je, umeshapata nafasi ya kuisikiliza extended playlist ya kwake Diamond Platnumz EP ya For the EP ambayo ameachia jana rasmi, na leo pia uzinduzi mkubwa unaenda kufanyika na kuna mengi tayari yameshakuwa gumzo sana kwenye hiki kitu ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Kama kawaida, kabla hatujaenda mbali na kukumbusha kwamba hii EP ina nyimbo 10 ambazo ni moto wa kuotea mbali na wengi wametokea kufurahia sana kila alichokifanya Diamond Platnumz kwenye EP yake, kwa sababu ni bonge moja la transformation, ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia. Kwa sababu tu kwa siku za hivi karibuni Diamond Platnumz amekuwa na aina fulani hivi ya uimbaji, matusi sana na nini na nini, na so pia watu wengi walitegemea vitu kama hivyo, lakini amewashangaza wengi kwa sababu the whole EP ameweza kuimba kitofauti kabisa na amerudisha zile ladha za zamani ambazo tulikuwa tumezimisi kutoka kwa Simba. Sijasikia ngoma hata moja ambayo katamka maneno ambayo watu wamezoea kuyasikia kutoka kwa Kisimba. That's why pia watu wengi wamepigwa na kitu kizito kichwani wakiwa hawaamini amini CV. Sasa nakutajia track ambazo zinapatikana kwenye hii for First of All EP ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia nataka wewe hapo kwa comment section uniambie kwa upande wako ipi ilikuwa ni ngoma bora zaidi kwenye hii EP ya kwake Diamond Platnumz ya First of All EP. Ya kwanza inaitwa Melody akiwa ameshirikiana na Jay Wills, msanii huyu kutoka nje huko. Lakini pia ya pili inaitwa Somebody, hey, kali kinoma sana. Ya tatu inaitwa Fine, hii ni moja pia kati ya ngoma nzuri sana. Ya nne inaitwa Mtasubiri akiwa ameshirikiana na queen wake Zuhura Othman wa Kopa, ambaye pia siku ya jana wametengeneza pamoja history na headline kubwa sana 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 sana. Ya tano inaitwa Sona, hii amemshirikisha Aduneke Gold, pia ni msanii wa nje. Lakini ya sita inaitwa Royo. Royo hii aliwahi kuachia kionjo siku za hapo nyuma na ika trend sana, na ni kionjo tu lakini kilifika mpaka trending, kikatengeneza headline na kikaacha stories za hapo na pale, na saizi sasa rasmi track imeachiwa. Ni kweli ni noma sana. Na ya saba inaitwa Wanda, nayo ni moja pia kati ya ngoma nzuri sana. Na of course nilichokuja kugundua ni kwamba Diamond Platnumz akiwa in love anafanya vitu vizuri sana, na saizi yupo kwenye mapenzi mazito sana na Zuchu, ndo maana mistari inatililika yenyewe sana. Wanakwambia vitu ambavyo vinatumia hisia, mara nyingi unapokuwa kwenye mudi fulani ndipo unakuwa so emotional kufanya kile kitu. So saizi kwa sababu yupo kwenye hisia za mapenzi na kufurahia mahaba na Zuchu, ndo maana Simba ameweza kuja na vitu vingi vizuri ambavyo vimewashangaza wengi na matarajio ya wengi yamebaki kwenye mishangao. Zo pia siku ya jana kabla hajaachia rasmi kwa watu wote EP yake, tuliona clip ya video ambayo alishare Mwijaku akadai ngoma mbaya na nini na nini, lakini sasa baada ya kupata kusikiliza hizo ngoma nikashindwa kuelewa kwa nini Mwijaku amesema hivyo, na nikagundua labda ni hater ndio maana amesema hivyo. Tumeishia namba 7. Namba 8 inaitwa Nawaza. Hii Nawaza imechukua pia headline sana kwa sababu kwenye hii ngoma kagusia mastaa wengi sana akiwemo Elizabeth Michael na Rayvanny kuwa kwenye mahusiano. Ikawa ni habari kubwa sana hiyo, na watu mpaka hivi sasa wanaizungumzia na ikifanya headline tofauti tofauti kuibuka. Lakini pia ukiacha hivyo, amemzungumzia Harmonize akidai kwamba ni mtu ambaye yeye kamtoa kimziki, alafu in the end amekuja kumvimbia fulani hivi, so anawaza itakuwaje. Lakini pia ukiacha hivyo, kamzungumzia Late Kanumba, Late Steven Charles Kanumba ambaye tayari tunajua ni miaka 10 toka ametutoka, na anasema Je, angekuwepo Steven Charles Kanumba kweli filamu zingekuwa hapa zilipo ama zingekuwa mbali zaidi? Na anasema vipi kama angekuwa na Wema Sepetu, je, angekuwa bado ana mafanikio makubwa ama angekuwa sasa amesha drop kinomanoma kwenye mziki? Si ufupi, ameuliza maswali mengi sana na mawazo mengi sana kutokana na kile kitu. Yani hii ngoma ukiangalia unaweza ukaifananisha na ngoma labda ya Utanipenda. Sasa hii yeye anawaza itakuwaje kama mambo yakibadilika. Lakini ukiacha hivyo pia ameweza kusema je, anawaza kama baba yake mzazi Mzee Nyange angekuwepo, je, Uncle Shamte angepata nafasi kwa mama yake Bisandra ama Mama Dangote? Of course ni maswali ambayo yeye anauliza na anakuwa kama hapati majibu, so ana maswali mengi sana. Nawaza kiufupi ni full content, ni nyimbo imebeba content nyingi sana sana, na nitakuja niichambue yenyewe kama yenyewe peke yake ili niweze kukupa mazuri mengi sana kutokana na hii ngoma. Kuna ya nane ambayo ameimba inaitwa sorry tulikuwa nane hiyo nawaza. Namba 9 inaitwa Oka. Hii Oka ni ngoma fulani vya rumba na amemshirikisha Mbosso, ameua kinomanoma sana kwenye hii ngoma. Rumba la kwenda kabisa, rumba la kuchezeka, rumba la kufanya maajabu, na actually mie nimekubali kinomanoma. Ya 10 na ya mwisho inaitwa Fresh, akiwa ameshirikiana na wasanii kutoka South Africa Focalisti ambao ameshafanya nao kazi na vitu kama hizo. So hizo ndo track 10 ambazo zinapatikana kwenye extended playlist ya kwake Diamond Platnumz ya 4. Oh, first of all, hehe, ni kali kinoma sana. Mi nimesikiliza ngoma zote 10 na actually ngoma zote nimezielewa kinoma sana. Lakini ngoma ambazo kwa upande wangu mimi zimenikosha zaidi ni ngoma ya Mtasubiri akiwa na Queen herself Zuhura Othman wa Kopa ambaye ni bebi wake, na jana ilikuwa mahaba ndindindi, na jana ndo nikarealize na kukubali kabisa kwamba ni kweli Simba na Zuchu wapo kwenye mahaba mazito. They have a chemistry. Nilikuwa hiki kitu kama nakiamini 50%, alafu 50% zinagoma. Mmoja moyo ulikuwa unakubali, mara unakataa. Unakwambia macho anajibu yes, moyo unasema no. Lakini saizi nimekubali kweli hawa watu wanapendana na they have a chemistry ambayo wakifanya kitu kwa pamoja kinakuwa ni kikubwa sana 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 sana, na wanatengeneza history. Of course, tofauti na ngoma ya Mtasubiri, pia ngoma nyingine ambayo nimeikubali zaidi ni hii Nawaza, ambayo imebeba full ma content, imezungumzia watu wengi sana. Ni content, ni nyimbo ambayo inaelezea maisha kabisa ya mawazo ambayo anayawaza Simba mwenyewe. So hizo ngoma mbili nimezikubali zaidi kwenye hii EP, lakini pia zote kiufupi nimezielewa, japo hizo mbili zimenikosha zaidi na nimekuwa nikizisikiliza kila mara na kuzirudia rudia. Lakini pia Fine nilivyoisikiliza nimeona kama most likely amemwimbia Zuchu akimwambia watu wanamsema sana, lakini hajali kwa sababu yeye kamchagua. So that's all. Na niseme tu mie sikuja na mengi zaidi ya hayo machache ambayo yamenivuta nikaja kuzungumzia EP ya kwake Diamond Platnumz ya First of All ambayo imenikosha kinoma noma. Sasa wewe una yapi kwenye hii EP? Fanya kudropisha maoni yako hapo kwenye box la maoni, alafu as usual mimi nitapita nisikie wapi una comment na una yapi ya kusema kuhusiana na First of All extended playlist ya kwake Diamond Platnumz. Mpaka wakati ujao, naomba nikukumbushe, endelea kubaki na mimi, subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuanza sio mbaya, tafadhali tukutane wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini sana.